Hit them up with this one.
Wasanii wengi wamekuwa huru sana kutuonesha sisi kama mashabiki wakiwa wanavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Instagram, and sometimes atakuwa pia kwenye video zao wenyewe wakiwa wanavuta vitu hivi. Na ukiachana na wasanii wakubwa kama Burna Boy, Harmonize, Davido, Kizz Daniel, msanii huyu pia ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kimuziki licha ya kuwa unasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao talanta zao za kimuziki ni kubwa na wako underrated, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa. Na msanii huyu hii leo Mei Mosi ametimiza miaka 28, ni kumbukiza kuzaliwa kwake, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kutangaza rasmi ya kuwa kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake ametangaza rasmi kuachana na kuvuta sigara ama kitu chochote tu ambacho kinahusiana na vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa. Kizz Daniel amesema ameamua kuyachukua maamuzi hayo kutokujihusisha tena na uvutaji wa sigara na vitu vingine kama sehemu ya kuwalinda watoto wake upande wa afya, lakini ametoa ushauri pia kwa watu ambao wana addiction na uvutaji wa vitu hivyo kuweza kuachana navyo kabisa. Sasa licha ya kutoa ujumbe huo, msanii huyo kwenye comments mashabiki wamesema kwamba kitu kama hiki ukiwa na addiction nacho ni ngumu sana kuweza kuachana nacho, licha kwamba sometimes inaweza kukuchukua muda kidogo kujiepusha kutokutumia, lakini kama ni kitu ambacho ulishakizoea kwa muda mrefu, basi baada ya muda mchache utakirudia. So na kuwekea video hii, msikie hapa msanii huyu kutokea nchini Nigeria, Kizz Daniel, ambaye leo ametimiza miaka 28 tangu kuzaliwa kwake, na hiki ambacho amekisema. Hii hapa ni SNS Management.
To celebrate my birthday, for the sake of my kids and people that genuinely love me, I quit. Those of you still struggling with this addiction, it is not cool and it is not good. Trust me, it is not. So, may God save our soul. Respect. Thank you and happy Sunday. God bless.